Nguvu sisi. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ataishi milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Soma katika Yohana sura ya 6, anazungumza sana kuhusu yeye chakula kinachokuja, chakula ambacho anataka tukile, na tukiula huo mwili wake tukainywa damu yake, ndugu zangu, tunaishi milele. Inakuja swali moja kubwa sana ambalo inabidi tujiulize, ndugu zangu, sisi ambao leo tunamshangilia, ambao leo kila siku tunapenda tumshangilie, tunajua kwamba yeye mwenyewe ametaka abaki pamoja nasi. Kumpokea huyu Kristo katika sakramenti ya Eukaristia hiyo kunatusaidia nini sisi? Kunatubadilisha au tunabaki vile vile? Ndio swali kubwa sana kati ya maswali ambayo walikuwa nasema pale mwanzoni. Tujiulize tutakapokuwa tunaandamana, tunamshangilia huyu, tunamwekea vitenge vyetu labda chini hapo, tunampigia mayowe ambayo ni heshima, mayowe ya kusema kwamba tunayafanya hayo si kwa sababu nyingine, si kwa sababu ya mazoea, lakini kwa sababu tunakuheshimu wewe, tunakushukuru wewe. Kumpokea huko kunatufanya nini? Kunatubadilishaje sisi? Wanaoandika kuhusiana na heshima yetu tunaitoa kwa sakramenti ya Eukaristia ambayo ina nguvu, wanatupa swali kubwa sana. Mimi nayekuja hapa au mimi nayempokea huyu Yesu Kristo katika sakramenti hii ya Eukaristia, ninatofautianaje na yule mwingine ambaye hampokei? Tukijiuliza kwanza kwa hilo la upendo. Hii ni sakramenti ya upendo. Mimi kumpokea huyu Kristo kunanitofautisha namna gani na yule ambaye hampokei? Kristo ni mwingi wa upendo. Kristo kama ametoa zawadi, mpaka kutoa zawadi hiyo ya kufa kwa ajili yetu sisi, yote ni upendo. Kwa tunategemea kwamba huyo, au inategemewa kwamba mimi nayempokea huyo Kristo nataka aje ukaa pamoja na mimi kama pamba ya safari yangu, matendo yangu ya akisi yaoneshe hicho ambacho mimi nakipokea na hicho ambacho mimi nataka kiwe pamoja nami. Huyo Kristo aliyejaa upendo nimpokee, na kumpokea nipate hiyo nguvu, niende sasa nikisukumwa naye yeye mwenyewe ambaye yuko na mimi. Sasa naamini yupo pamoja na mimi katika maumbo haya ya mkate na divai. Kama nimepokea mkate tu, lakini mkate yumo humo na yuko pamoja nami. Nategemewa kwamba sasa ninapotenda natenda kama yeye. Nisimpokee hapa yeye ambaye alikuwa ni mpole, anawahurumia hawa wakoma waliokuwa wanatengwa, anawapatia chakula hao maskini, anawalisha wale wenye njaa, anawaita watoto wadogo, anawatetea, waache watoto wadogo waje kwangu. Leo mimi natoka hapa naanza kuwafukuza, sitaki kuona watoto hapa na vurugu zenu hapa. Wakoma, wagonjwa, nendeni zenu, shauri zenu, mlilaaniwa nyinyi, kaeni huko pembeni, siwajui mimi. Hao wenye shida ambao wanahitaji kuponywa, iwe kiroho, iwe kiakili, iwe kimwili, tunawaendeaje sisi tuliopokea sakramenti ambao kwetu tunasema tumempokea huyu ambaye amekuja anaingia kwetu? Hao wanaoleta matatizo katika jumuiya zetu, tunataka wafe leo au tunataka tuwabadilishe, tuwaombee, tuwaite, tukae nao, tuwageuze? Sababu ukitaka wote wanaokuwa na matatizo waondoke, sijui kama kwenye familia yako wewe kuna watoto watatu na wote wanaanza kuwa vibaka. Sasa ukaanza kuondoa moja moja, maana utamaliza wote, si ndio? Utamaliza wote. Sasa wewe uliyepokea hiyo sakramenti ya upendo, unawasaidiaje hao ambao wanakuwa vibaka, hao wengine wanataka kuja kumaliza kabisa kusudi wapatie mali yako yote? Tunategemewa ndugu zangu, tunapopokea hii pamba ambayo ni nguvu ya safari yetu sisi, itusaidie basi nasi kufanya haya ya sadaka kama Kristo mwenyewe ambaye ndio tunampokea ameyafanya. Ndio nimesema ni changamoto kubwa sana hii sakramenti, changamoto kubwa sana hii sherehe ambayo nataka itukumbushe hayo.